Bata za time yako nyingine tena Mdhoro Ketchup na mimi Mnyamwezi GQTV Online kwa more exclusive na stories zingine zingine kali ambazo zimemake headline kupitia kwenye social media. Bwalo GQTV ngana somba ngwani kujuza na nikusogezea zingine zia pakari ambazo mjanja tauni hutaki kukosa. System it is what it is man. GQTV Online nakupa exclusive zenye ujazo. Huenda ulipita wa video hii inayosambaa kwa mtandao wa Instagram ikionyesha jinsi gani mnyamwezi Rayvanny Vanny Boy this time amepata time ya kupromotiwa kwenye minara mikubwa kutoka nchini Marekani. Hapa nazungumzia Times Square. Of course kwa sasa mziki wa Tanzania na mziki wa East Africa kwa sasa umekuwa mkubwa kiasi cha kwamba tunapata kuona matukio kama haya ambayo this time yanatokea kwa baadhi ya wasanii mbalimbali kutoka East Africa wanapromotiwa kwenye minara hii mikubwa kutoka nchini Marekani. Times Square ni minara ambayo inatoa promo kwa baadhi ya wasanii mbalimbali duniani ambao wanaofanya vizuri. 2019 tulipata kushuhudia moja wa wasanii wakubwa kutoka barani Afrika, Davido, yeye pia alifanyiwa surprise hiyo ya kufanyiwa cover yake ya wimbo wake ambao ulijaribu kupostiwa kwenye Times Square, minara hiyo ambayo Davido yeye mwenyewe ilikuwa kama ni surprise kwake, na bahati nzuri Davido alikuwa moja ya maeneo hayo akishuhudia tukio hilo linalofanyika hapo.
I'm waiting to see my face in Times Square. That's what I'm fucking waiting.
Risky, risky, yes, your body risky.
You know, a good time. Go get that. Times Square, we
Shut up.
Keep dreaming. Get it, buy it,
2019 ulikuwa ni mwaka wa mafanikio kwa wasanii kutoka Afrika na wasanii kutoka Nigeria. Wao tumepata kushuhudia baada ya Davido tulimshuhudia Tiwa Savage, na yeye pia alipromotiwa kwenye minara hiyo mikubwa ambayo inapatikana huko nchini Marekani, New York City. Alipromotiwa kwenye minara hiyo ya Times Square. Na moja ya tukio ambalo lilikuwa limehappen sana this time ni hili la Davido na Tiwa Savage, lakini kwa sasa tukio hilo limekuwa kubwa zaidi kwa baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali kutoka nchini Tanzania na East Africa. By the way, kwa sasa wamesema kwamba tukio hilo la mnyamwezi Rayvanny Vanny Boy kupostiwa kwenye minara hiyo mikubwa limekuwa limezua gumzo kwenye baadhi ya mitandao. Jambo hilo limekuwa kubwa sana kwa baadhi ya mashabiki mbalimbali kutoka WCB Wasafi, kwani wameonekana kupendezwa na tukio hilo ambalo limetokea hivi karibuni. So nilikuwa najaribu, nilichelewa kukuletea makala hii, nilikuwa kwenye uandalizi wa kuangalia kati ya wasanii wangapi ambao tayari wameshafanyiwa promo kwenye minara hiyo ya Times Square kutoka nchini Marekani. Nikujuze ya kwamba video ya sasa ambayo mnyamwezi Rayvanny Vanny Boy ambayo inaonekana kwa sasa imekuwa kama kuna barafu, alafu watu sio wengi sana ikilinganishwa na video za kina Davido. Kitu kimoja ambacho nilikuwa nataka kukuelekeza kwa sasa ambacho ulikuwa ukijui, kipindi ambacho Davido amefika Marekani kwenye minara hiyo ya Times Square ilikuwa ni kipindi ambacho sio kipindi cha barafu, na Tiwa Savage pia alifika Marekani ilikuwa kipindi bado barafu zilikuwa bado sio kipindi chake. By the way, Rayvanny kwa sasa ameachia albamu yake inafahamika kwa jina la Sound of Africa, kipindi hiki ambacho kule Marekani kwa sasa kuna barafu nyingi zinazoanguka, na haya ndio matukio ambayo yaliyojiri kwenye maeneo haya. Tulijaribu kushuti video kabla ya matukio haya ambayo huenda au tukio hili la barafu kuanguka kwa barafu kutokea. Tulianza kushuti video kabla mwezi mmoja kabla ya tukio hili ambalo this time video hii ya Rayvanny Vanny Boy imekuwa trend kwenye baadhi ya mitandao, na sehemu ni hii hii, sehemu ni moja kama unavyoona kwenye video ya Rayvanny Vanny Boy na video ya kina Davido Tiwa Savage, maeneo ni haya haya ambayo yanafanyika promo hizo zinazofanyika kwenye minara hiyo ya Times Square. Hii imekuwa habari njema kwa mnyamwezi Rayvanny Vanny Boy kufanyiwa promo hiyo kwenye minara hiyo mikubwa ambayo inafahamika kama ni minara ya historia. By the way, kuna baadhi ya watu wengine wanatoka kwenye manchi mengine wanakwenda kufanya utalii kwenye minara hiyo ya Times Square. Nikujuze ya kwamba ni minara hii ambayo inafanyika promo mbalimbali za wasanii, either nyimbo, otherwise iwe movie ama iwe fashion, kila kitu kinafanyika hapa, iwe matangazo ya product kadhaa ambazo wewe unapendekeza zifanyiwe promo kwenye Times Square hizo. Kwa hiyo niko hapa kujuza na kukufahamisha yale ambayo yalikuwa yakitokea. By the way, niseme tu kitu kimoja ambacho this time watu wanatakiwa kujivunia sana kwa muziki wa East Africa umekuwa mkubwa, na of course tuendelee kushukuru lebo ya WCB Wasafi kwani wao ndio wamekuwa kama watangulizi na wafunguzi wa kila njia wanapopita wao. Basi by the way, lazima feedback nzuri ama taarifa nzuri zirejee kutoka kwenye nchi yetu ya Tanzania na East Africa kwa ujumla. So niko hapa kujuza na kukufahamisha yale yaliyokuwa yakitokea na kutrend kwenye baadhi ya mitandao. Jina langu nasemeka GQ Vlog. Usisahau kunifollow kwenye page zangu za Instagram. Instagram nasemeka kwa jina moja tu la GQTV Online, na Facebook pia nasemeka kwa jina hilo moja la GQTV Online. Fanya kunifollow tuendelee kuyajenga. Kwa kweli unaonaje au umechukuliaje tukio hili la Mnyamwezi Rayvanny Vanny Boy kupromotiwa albamu yake ya Sound of Africa kwenye minara hiyo mikubwa inayopatikana nchini Marekani inayofahamika kwa jina la Times Square? Dondosha comment yako chini ya description hapo chini kwenye uwanja wa comment.
Komenti yako muhimu, so mimi napita nayo kukujuza.